Lakini wenzangu waliokwenda walikataa dhamira, waliishi kama na wenyewe ni watawala katika chama cha upinzani, hawakuwa tofauti yote na wao na wale waliowakuta. Kwa kidogo mimi dhamira yangu pale ilinisuta na nikasema anyway, wacha waende tu, lakini mimi nikarudi nyuma kidogo, nikaamua sasa nikae pembeni bench.
Mm.
Kwa benchi ndo akaja Mzee Magufuli akaingia kwenye madaraka. Na of course mimi mambo mengi nilikuwa napenda yafanyike, nikaona nilikuwa nataka nione nchi inajengwa. Miundombinu, mimi sikutegemea kuona mpaka leo nasafiri Dar es Salaam Morogoro kwa masaa 6, sehemu fupi. Nikaona treni ya mwendo kasi imekuja, nikaona ile treni ya zamani imetengenezwa upya, ilikuwa inaishia Dodoma kutoka Kigoma inaenda mpaka Dar.
Mm.
Nikaona viwanda vinafufuliwa, nikaona vitu ambavyo nilikuwa nasema natamani vifanyike. Nikawa nikaenda kwenye mambo ya serikali, naheshimika na watendaji, kwa watu wanaogopa, wanafanya kazi, nchi inakimbia. Sasa nikasema anyway, mimi sipo kwenye upinzani sababu tu nipinge tu. Nilikuwa nayapinga si ni haya?
Mm.
Si haya yanafanyika, hawezi kufanikiwa siku moja.
Ndio.
Roma kujengwa, lakini mbona kama tunaelekea huko kule kule kule, kama tunatoa elimu bure, tunaweza kuwawajibisha wafisadi, tunaweza tukaleta umeme bila mgao.
Mm.
Hivi basi hiki ni kizuri. Kwa mimi kwa sababu falsafa yangu ni kitu kizuri, nikakaa tu nimetulia. Ingawa mwanzo umeingia Magufuli kulitangaza mkutano wa ukuta wa Chadema, akatoa sisi na Zitto tuko ACT, na tulionyesha kama tutashiriki ule mkutano.
Mm.
Ingawa mimi sikuwa na interest, nishakinai siasa. Nikakamatwa mimi nikawekwa ndani. Tena nilikuwa niko na Samiri. Nimemchukua mwanangu mdogo sana kipindi kile mdogo dogo, nikaenda naye kule kwa kina Samiri Chamwino.
Mm.
Nikaona kumbe napigwa simu magari ya polisi yote yanatafuta mimi mji mzima. Nikaja kukamatwa bondeni Chamwino, hata sikujua kama angenikuta kule. Nikakaa ndani kama siku 8 9 10 hivi. Kosa sina. Vipi bwana, basi tumepigiwa simu na juu tukuweke ndani. Kumbe nikaambiwa na watu wamefikisha ujumbe kwa mzee kule, bwana wewe unataka uandae mikutano Morogoro. Yaani kila mtu kwenye mkoa akapewa kitengo, wewe unapewa kitengo ulishaonekana Msamvu unapiga debe mkutano wa kupinga serikali ya Magufuli ndio imeingia.
Mm.
Sasa mimi sijawahi hicho kitendo bwana. Mbona vipi? Bwana basi subiri tarehe 1 ile ya mkutano ipite, tarehe 2 utatolewa. Kweli mkutano tarehe 1 umepita leo na hawakufanyika maandamano. Tarehe 2 mimi nimechomoka. Na maana yule pale kapigwa maana ni mkwala, unajua kwamba wewe kausha.
Mm.
Baadaye nimekaa baada ya mwezi kanipigia mkuu wa mkoa mzee Kebwe, bwana anakuja makamu wa rais. Nani Samia, mama Samia anakwenda Dodoma.
Mm.
Lakini kuna ujumbe kutoka huko kwa mzee kwamba bwana uonane na mama hapa.
Mm.
Kweli bwana mama kaja hapa, kafika pale Msamvu kwamba nimesimama hapa kumsalimia mwenye mji, Afande Sele uko wapi? Nimeenda pale. Bwana salamu za mzee. Bwana tuunge mkono serikali ya awamu ya 5, tumedhamiria kufanya vitu vizuri. Unavyotaka wewe tufanye, tunafanya kwa ajili ya nchi. Mama Samia ananiambia. Katoe makamu wa rais.
Ndio.
Kabla na shida mamangu, mimi nyinyi na nyinyi tuko pamoja. Yaani mimi nawaunga, mbona nawaona mnaenda vizuri tu. Fresh. Kweli imekaa baada ya miezi kadhaa mbele kaja mzee mwenyewe. Bado tuonane. Mara kingulio kwenye mkutano wake pale, akanitaka nizungumze mbele za watu, na baada hapo akaniambia bwana chapa kazi.
Piga hata mistari miwili pale nilikusikia.
Nikapiga akanishika bwana njoo na bwana mimi sio tuagane bwana Sele.
Cheki. Mm.
Bwana piga kazi kwa niaba ya Tanzania. Safi sana na nini. Nikavalishwa na mwenyekiti, nikatoka katibu wangu wa chama Kulwa Milonge, mjomba Kulwa, ambaye alikuwa anapiga vijana jazz zamani, vijana jazz ile ya kina Maneti.
Mm. Ndio.
Tulikuwa tunapiga trumpet, saxophone, Kulwa Milonge.
Eh.
Sisi ni wajomba zetu ambao walijifunzia kwa Faza Kanuti hapo kanisani.
Ah, sasa.
Alikuwa katibu wa chama wa mkoa hapo.
Mm.
Akanivalisha lile vazi la ndugu yangu Anthony Mwando, leo ni yuko Mpangani pale kwa bwana waziri wetu bwana Aweso, waziri wa maji, yuko pale kwa upande wa chama nani Anthony Mwando.
Mm.
Wakanivalisha nguo ya CCM, ndio nikajikuta nimekuwa CCM pale. Kwa hiyo mjomba kaondoka, kaniacha na dada Daktari Samia, kanijazi lao of course nilipa.
Mm.
Sasa mimi sio tofauti ya Samia na Magufuli. Ni mtu mmoja tu, ila lazima mwingine ana huruka zake, lakini wao lengo lao ni moja.
Mm.
Kwa niko hivyo kwa sababu natakiwa nimsapoti Rais Samia ambaye ni usia nimeachiwa na ndugu yangu Magufuli, bana hebu tuende huko.
Mm.
Kwa hiyo niko upande huo. Na pia lakini pia sioni kikubwa ambacho upinzani kwa sasa hivi utafanya.
Sawa.
Mimi naamini upinzani utakuja kutokea kwenye kizazi chetu.
Mm.
Ila kizazi cha kwetu sisi, kile ni watoto wetu, ila sisi cha kwetu sisi hiki.
Mm.
Sisi kushuka chini huko, kwani kwenda juu zaidi.
Mm.
Hakuna siasa ya upinzani. Ni watu ambao kila mmoja ana fight apate cha kwake, chakula, fursa.
Tafuta fursa.
Baada ya hapo anakukataa. Wako watu wamekufa kwenye maandamano, tunajua kina Arizona amekufa Msamvu, maandamano ya upinzani, lakini familia yake inaathirika.
Mm. Mm.
Kina Mwangosi kule Iringa amekufa, familia zinaathirika.
Mm.
Watu hawajafikia kuwa na utashi wa uzalendo kutaka kitu pole, watu wanataka kitu yeye kwanza.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kujikuta unapambana, unabishana, baadaye anaitwa mwenzako kule pembeni, anawekwa chini, kesho anakuja na kauli nyingine. Kuna wabunge ambao walishinda ubunge baada ya watu kupigana mpaka kufa, wakampeleka mtu bungeni.
Mm.
Baadaye akawasaliti akarudi kwenye utawala. Kwa hiyo wale watawala wanakuchukia na yule aliowaapa pia, kwa sababu wewe uliwatukana kwa ajili ya yule. Sasa yule kaungana nao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nikaona hizi ni mchezo ambao ukiwa na akili hutakiwi kuucheza. Kwa hiyo niko hivyo kwamba mimi ni mpenzi wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana chama chetu cha
Lakini huna kadi mpaka sasa. Wewe una kadi ya ACT.
ACT pia isharudisha.
Usharudisha. Kwa sasa hivi huna kadi ya chama chochote cha siasa, bali ni mpenzi wa CCM.
Mimi sasa hivi niko tu kama sina mpenzi mtazamaji wa Chama cha Mapinduzi. Kama mwanachama wa timu labda Simba, Yanga, lakini na mpenzi wa Simba. Mimi ni mpenzi wa Chama cha Mapinduzi, lakini sina kadi ya chama chochote.
Mm. Na una support ama unaunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita.
Na support jitihada kwa asilimia kubwa kabisa.
Hicho ndio kikubwa unachoangazia.
Ya, naona kama mama anafanya nini, mwenzake alimwacha miradi kama anaiendeleza, napenda.
Mm.
Kama tunaweza kuwa na ustawi kwenye nchi yetu kwa amani, napenda.
Mm.
Lakini ndio pia nikazungumza kwa swala la jimbo pia, kwamba namtazamaje mbunge wangu, nagundua kama ni mbunge ambaye ani hata kesho Abudi akisema hagombei Morogoro, ndio tutapata mtu atakuja, lakini na uhakika 100% hawezi kudumu miaka 10 kama alivyokaa Abudi kwa miaka mingi, kwa sababu naona sasa namna mtendaji wa huyu brother ndio yule ambao Morogoro tunapenda, ni mtu ambaye anaweza kujishusha kwa watu.
Mm. Ndio. Ah. Mm.
Kwa hiyo mimi naona sasa nataka nini sasa? Basi watu nikae nimwambie bwana, chagueni tena Abudi, chagueni Samia, tuendelee 25 30 tupate watu wakatuwakilisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siko kwenye chama, ila mimi ni mpenzi wa chama.
Hizi deals ambazo unazipata sasa hivi serikalini za tukasema kwamba ni mkono wa Magufuli ambao aliutengeneza kwako.
Sidhani, kwa sababu nadhani ni ule uwezo wangu tu wa haya ninayoyaona.
Mm.
Kwa mfano mama aliniona kwenye masuala ya mazingira.
Mm.
Siwezi kukataa kwamba ile Magufuli kitendo cha kuipeleka kumtuma Rais Samia aje Morogoro kukutana na mimi na makamu wake.
Mm. Kumtuma makamu wa rais.
Na lazima ujue Samia alitumwa akiwa makamu, alitumwa na bosi wake.
Mm. Mm.
Alafu marais tumekuwa nao wengi toka enzi ya Nyerere, lakini Magufuli alikuwa kidogo tofauti sana.
Mm. Mm.
Ukiona unakubalika na Magufuli, sababu alikuwa na, of course huruka yake alikuwa ni mtu mkali, sio mtu rahisi rahisi.
Yes. Mm.
Sasa kama yule mtu ambaye ni mkali na sio rahisi anaweza kukutuma wewe makamu wake kamuone mtu fulani Morogoro, na hata mama aliona huyu mtu huyu ana kitu.
Mm.
Na ndio maana si ajabu Magufuli alipokuja hapa alifanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika kwa kiongozi wa nchi. Kwangu mimi alinipigia saluti. Ukiangalia video utaona Magufuli ananipigia.
Salute.
Yule ni amiri jeshi mkuu, lakini mimi ni nani?
Mm. Takiwa apigiwe na kila mmoja hivi.
Ila yeye ananipigia mimi, kanipigia kama da, yani wewe, yani sana.
Mm.
Kwa mama na mwana hata sasa hivi
Ulikuwa na cheo gani kwanza wakati unatoka jeshi? Ulikuwa ndo service pale unasubiri je. Huna hata V mzee.
mimi jeshini nimetoka private tu, nasubiri kwenda kuwa private, yani bado ndo sera tu
Lakini ukapigiwa saluti na amiri jeshi.
na mkuu wa nchi yeye.
Kwa hiyo hapo tunafanyaje yani itifaki za kijeshi inakuwaje?
Umeona bwana? Unajua lakini ni kama nadhani yani yeye aliona huyu mtu anastahili.
Eh.
Kwa mpaka hapo naweza kuona kwamba kumbe hata mpaka leo mama anajua kuna mtu anaitwa Afande Sele kwenye nchi yangu.
Mm.
Na ndio maana si ajabu siku yetu tumeenda pale Kigamboni wakati anakabidhi nani vya kuchimba visima, walikuwa watu kwa maelfu ya watu pale, viongozi wakubwa wa nchi wote wako pale, viongozi wa dini, walikuwa watu wamejaa hivi.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm.
Lakini alipopanda jukwaani, jicho lake la kwanza akasema, da, nimemuona Afande Sele pale, kaka yangu pale yupo.
Mm.
Na akasema nimefurahi sana kukuona. Akarudi, nimeshukuru sana kwa uwepo wako.
Sawa sawa.
Sasa rais anarudia kusema nimefurahi sana kukuona, nimeshukuru sana kwa uwepo wako.
Na nashukuru.
Rais wa nchi huyu. Kwa kwangu mimi nasema sijapata utajiri kama Selemani wa kwanza, lakini utajiri wangu ndio huu ambao sasa ninao, kwamba naweza kuona kana mchango wangu kwenye nchi yangu upo wazi kwa viongozi wote.
Mm. Sawa sawa.
Na mimi hata mawaziri tunakutana nao, wabunge wanasema yes, mimi kupitia nyimbo zako fulani ndio nimekuwa mimi leo.
Mm. Mm.
Mimi nilichukua si shahada yangu kwa kufanya tafiti kupitia nyimbo yako hii. Mimi hivi, wengi mimi nakutana nao.
Mm.
Wengi sana.
Na hatujawahi kukupa hata udaktari wa heshima.
Hamjawahi nyinyi, si ndio kazi yenu masubiri mtu afe. Nyinyi ndio Afrika bwana. Hadi mtu afe. Lakini wengi wamefanikiwa kupitia nyimbo zetu.
Hatujawahi kukubali unabii wako pia. Tunasubiri ufe tuite Mtakatifu Selemani.
Basi ndio mweke bango hata mwenyewe silioni. Sasa mimi mambo yao waga sipendi bwana. Mtu kitaka umsaidie, msaidie wakati anazaliwa pale, atakuwa mkubwa, ataambia bwana, mbona ile nepi yako ya kwanza nakununulia mjomba fulani, au anataka kuoa pale, changie, sababu atakuwa anakula kwenye harusi huko, anasema jamaa kanichangia 500,000.
Eh. Mm. Mm.
Lakini ishara kwenye jeneza hata ukinipa mimi nasaidia nini bwana? Sitokushukuru. Yaani nilikuwa anyway, ndio jamii yetu imejizoesha hivyo.
Yeah, I say, noma sana.
Tabia mbaya kabisa.
Hivi kilitokea nini kati ya wewe na 20?
20 hakuna kitu kibaya.
Mm.
Ni kuelekezana bwana. Yule ni mdogo wangu.
Kabla hajafikia pale katoka kwenye mikono yangu, nimemsupport kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Lakini baada ya kuchukua tuzo zake 5 zile, watu wengi tu hawakuwa wanajua.
Mm.
Marehemu mke wangu angeweza kuongea. Na of course sio yeye, hata waliopo majirani zetu waliokuwa nao pamoja, marafiki kina Bale walikuwa naona Tonte alibadilika kabisa, behave sana.
Mm.
Yaani mwanzo watu waliona kama huyu anafanana na Afande Sele.
Mm.
Lakini alipochukua tuzo 5 wakasema wanamsubiri apate kitu, utajua ni shetani ama ni mtu. Basi alipopata kitu 20 alibadilika sana. Kama nakumbuka alishawahi kuhojiwa na Millard Ayo akiwa live Clouds FM na akatukana matusi ya nguoni wakati yuko online. Na wakati fulani alishawahi yaani hadi kina Kusaga walikuwa wanajua kwamba alikuwa na muda anaweza kumpigia simu promoter, anaweza akamsumbua promoter akachakula hela yake mpaka promoter anataka kulia au anaweza kuchanganyikiwa kabisa, lakini dogo ana mimi usinisumbue bwana, mimi nini nini. Kwa hiyo ilikuwa kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa naona kama vina misbehave bwana, hiki sio, hiki sio, naye haelewi, hiki sio, hiki sio, haelewi.
Mm.
Kwa baadaye nikaona yeye afanye maisha yake, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu kaumbwa na maisha yake. Lakini nadhani hata katikati hapa nakumbuka Harmonize alitaka support, akamwambia kusini mwenzie yule, Kimanzi ndio njia kwenda kusini.
Mm. Mm.
Lakini yeye akamjibu kirahisi tu, bwana, mimi ni mkubwa kuliko wewe Konde Boy, nataka mimi nikubebe, sio unibebe. Kwanza kaona kama ni mtu ambaye kidogo ni dogo wangu, lakini of course sijui malezi ni nini, lakini discipline ya moja kwa moja ya maisha ile hana. Ina maana anaweza akamvunjia heshima yoyote wakati wowote. Kwa alipopata kitu pale, ile heshima ya moja kwa moja ikawa haipo. Vingi mimi nikawa nakufa navyo tu, kwa sababu isionekane dogo kachukua tuzo, umefanya hivi bwana, unambania na nini, lakini baadaye imeenda, tabia ni kama ngozi ya mwili. Kila alofanya naye kazi aligundua da, dogo ana shida. Mapromota wake 80% akamwambia huyu da, sirudi huyu. Tushaenda Zanzibar, show tuzo za muziki Zanzibar.
Mm.
Walienda tour. Sasa sisi ndio iko Azam wale tour.
Okay.
Waliandaa kwenye radio Zenji FM, si radio gani? Tuzo za muziki. Na waziri marehemu Hatibu alikuwepo.
Okay.
Mshalipo hela zetu, mkataba uko wazi, bwana, mkifika Zanzibar mtajitegemea hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo 20 kagoma.
Mm.
Anagombana wale washikaji kinoma noma. Sukuma sukuma watu huko kwenye shughuli. Mimi baadaye nikamwambia bwana, waziri kishaingia, kaimbe, huyu tuachie sisi.
Shida.
Huyu atakoma sisi tutea hizo, atatujua sisi ni nani.
Mm.
Mimi nikaimba nyimbo zangu akafurahi watu. Baada hapo nimeshuka kwenye jukwaa nauliza bwana dogo yuko wapi? Bwana yuko Madema, kituo cha polisi Madema kule.
Ya polisi pale.
Vipi wewe muache tu. Huyu atuletea sisi kiburi. Mambo ambayo waliyafanya sana kama promoter. Kwa hiyo mimi pia ukimisbehave sana na kukataa tu automatically.
Mm.
Sababu najua mimi sijalelewa hivyo, na mimi naamini kwenye nidhamu. Nimelelewa na jeshi la wananchi mimi. Mimi ni zao la JWTZ.
Mm.
Tumefundishwa nidhamu ya hali ya juu kwa mtu wa aina yoyote ile pale.
Sasa. Kwenye interview na 20 aliongea vingi kuhusu wewe pia, lakini kitu kikubwa ambacho alikisema, anaogopa sana kwa mtu kama wewe kuwepo mtaani, na akasema kama ingewezekana hata serikali ingekuteua ukaenda kufanya kitu fulani kwa sababu ya IQ au uwezo wako mkubwa wa kufikiri na kutatua mambo.
Yeah. Ananijua.
Hilo alilikiri yeye mwenyewe na akatuambia kwamba ameishi na Afande kwa muda mrefu na amejifunza vingi kutoka kwako, lakini anashangaa serikali kukuacha wewe mtaani na hali ya kuwa umepitia mafunzo ya kijeshi na una uwezo mkubwa wa kufikiri. Anasema pengine Afande anaweza kaamka siku na akatengeneza hata kundi la kuwa muasi kwenye nchi yake.
Of course sina mawazo hayo. 20 ananijua, ndio maana nakwambia hata matatizo yetu hatujagombana hata siku moja.
Mm.
Lakini tu mimi ni baba na huku tunapoenda sipo.
Mm.
Kwa naamini katika kujifunza kwake kila siku atakuja kubadilika. Lakini ananijua. Nimeshamuelekeza vingi na tumezungumza vingi vinatokea. Na tena vikubwa sana vya kitaifa na kimataifa.
Mm.
Lakini kuhusu swala sasa anaweza kufanya hiki na hiki na hiki na hiki, sio rahisi, ila tu ni kwamba kwa maoni yake nadhani ni kile ambacho wenzetu wana tabia kukifanya, kuuthamini mchango wa mtu na kuutumia.
Mm. Mm.
Sasa ilivyo kwa hapa kwetu sisi Watanzania sana sana tuna mtindo mmoja ambao watu hawajui, msemo mimi nautumiaga.
Mm. Ndio.
Sisi tuna utamaduni wa kusema sio vizuri kufanya vizuri. Maana hicho kitu
Sio vizuri kufanya vizuri.
wenzetu wanasema ni vizuri kufanya vizuri. Sisi hapa kwetu
Kwa hiyo Tafsiri yake ni kwamba ili uonekane unafanya vizuri ni wewe kufanya vibaya.
Vibaya. Sasa mtu kama mimi napenda kufanya vizuri. Kama nilivyokuambia kuhusu swala zima la uzalendo, watu kujitoa kwa ajili ya wengine, wabunge wetu kujikataa wao ili wasaidie wengine.
Ambavyo sio vizuri kwetu sisi. Yeah.
Sana mimi sisi tunaweza kuwa wote na kipato sawa. Sio kama matajiri watakuwepo wenye nguvu, lakini pia hatotokea mtu ambaye anakosa mlo wa siku kwa nchi yetu. Hatotokea mtu ambaye anakosa kupeleka mtoto wake shuleni, kwa maana kupata elimu bora.
Sawa sawa.
Sababu ukisema sasa hivi shuleni kuna vitu viwili, kuna kupeleka mtoto shule na kumtafutia mtoto elimu. Ukisema shule zetu za kawaida za serikali hizi ni kwenda kumtupa pale mtoto akaende shule. Lakini zile shule zingine wanaenda kupata elimu. Pale shule zetu hazina elimu, zina shule tu. Sasa uwezo wa kufanya ile shule pale ikawa elimu, ikatoa elimu tunao kama tutaacha ubinafsi, tutaacha wizi, tutaacha uchoyo, tutaacha tamaa, tutaweka akili sawa kwamba kumbe naweza nikamzuia huyu asiniibie.
Sawa sawa.
Kwa njia gani? Kusababisha naye apate riziki pale.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa kula na kipofu. Sasa mimi nadhani nimesimama upande huo. Kwa sio rahisi kwa jamii yetu watu kama sisi kueleweka sana. Ndio nimesema sio vizuri.
Kufanya vizuri.
Kwa mfano nikupe mfano, kuna mtu anaitwa Paul Makonda. Nchi ina wakuu wa mikoa wangapi?
Sasa hivi ni RC wa Arusha.
Arusha. Lakini wakuu wa mikoa kwa wangapi kwenye nchi?
Wako wengi zaidi ya 36.
Lakini hata ukimuuliza mtoto mchanga anakuambia jina la nani?
Fomo Christian Makonda.
Wakati alipokuwa mwenezi, katika siku chache za kuwa uenezi wake, ukiona hata chama chenyewe kilinyanyuka, watu wakasema CCM ikawa na kwa bwana da Makonda yuko, kwamba kweli kuna kiongozi kafika. Makonda anafanya vizuri kumsaidia mteule wako, maana rais, kusaidia nchi na chama chake.
Sawa sawa.
Lakini ndani ya CCM Makonda na maadui wengi sana kwa chama. Ndani ya serikali na maadui wengi zaidi ya huku mtaani. Yaani Makonda anapenda huku mtaani na watu ambao ndio Watanzania wenyewe wako huku masokoni, wapi wapi. Lakini ukienda kwenye system yule ana maadui wakubwa wengi, hata yeye mwenyewe anasema ni kwa sababu anafanya vizuri katika jamii ambayo inasema sio vizuri kufanya vizuri. Kwa hiyo inaonekana mwisho mbaya. Sababu sisi hatupendi uite watu ujue shida zao, sio jadi yetu hiyo.
Jadi yetu sio kufanya vizuri.
Si jadi yetu ni kufanya vibaya ili uonekane. Kwa hiyo tatizo ambalo mimi ninataka mimi niko mtaani hadi leo kwa sababu jamii haitaki mtu anayefanya vizuri, inataka mtu anayefanya vibaya.
Sawa sawa. Sasa jamii inakuwaje hiyo? Ni tunatengeneza jamii ya namna gani ya Tanzania?
Jamii iliyooza, jamii inayokwenda mwishoni, kwamba tuna akili timamu. Sisi bahati mbaya ni kwamba tunaangalia sana mwisho wa pua, hatuangalii kule. Tungeangalia kesho, mengi yasingefanyika hata na hawa wakubwa. Kwa sababu inawezekana wewe leo ndio umeiba mali za hela ya Wizara ya Afya, au umeiba hela kwenda hospitali kubwa Morogoro, umeiba hela ya barabara, unasababisha kizazi kinakuwa maskini, kizazi cha nyuma yako.
Sawa sawa.
Wewe unakuwa tajiri, watoto wako wanasomesha mashule makubwa nje ya nchi kila mahali, lakini wewe hutoishi milele na dunia haifiki mwisho baada ya kufa kwako.
Okay. Sawa.
Wewe utafika muda utakufa, watoto wako wale utawaacha kwenye hali gani? Sasa kizazi kinakuja, bwana huyu baba yao kwa mwizi. Wako watoto kama watoto wa nchi, wa marais baadhi ya nchi kama kina Mobutu, watoto wao hawana amani pale Kongo, sababu wazazi wao walifanya mambo mabaya sana.
Sawa sawa.
Watoto wa watu kama kina Idi Amin hawana amani katika Waganda hivi, wameshaona dawa watoto vipi hawa? Sababu baba zao walifanya vitu vibaya, lakini leo kina Makongoro wanazidi kuteuliwa tu kwa sababu baba zao walifanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwenye hicho. Kwa hiyo watu wakiwekeza kwenye hilo, wakiwekeza kwenye huko, maana yake ni kwamba tutakuwa na jamii iliyo bora kuanzia kwenye tamaduni zetu.
Ndio. Sawa sawa.
Tamaduni ambazo zinabebwa na fasihi, na fasihi kubwa ni mziki. Watu wenye akili hawawezi kubali unakaa sebuleni nyimbo unaimba matusi afu una dhamana hiyo, eti unaona kama namna pekee ya kutokuisikiliza ni kuacha watoto wako waende chumbani, eti ndio unaikwepa. Watoto umewaacha pale na sebule TV imelipiwa. Mara ngapi wewe haupo nyumbani, wanaangalia ule ushenzi. Lakini kumbe ungeweza kusema bwana, hapana bwana, wewe hili niliona juzi Keisha dada yangu aliongea vizuri sana bungeni.
Alimwambia Tale
Nilimwambia wewe watoto wako hawezi kuangalia hivi kama kweli, na mimi naamini kama kweli Tale watoto wa Tale
na hili na akataja ikaishi linasababishwa na wasanii wako pia.
ni kweli, na mimi nasemaje kama kweli Tale, ila siamini kama Tale ana akili hiyo. Nataka niseme ni mmoja wa wadogo zangu ambao niliwapeleka Bongo Record wale kutoka Mkuyuni hapo. Kama kweli Keisha anavyosema Tale watoto wake hawaruhusu kuangalia zile nyimbo, hapo Keisha anamaanisha Tale ana akili sana nyingi mno, kwa sababu zile nyimbo ni matusi ya moja kwa moja, ni kuharibu kizazi cha moja kwa moja.
Lakini sisi tunaamini pia kwamba Keisha anachokisema ni kweli, kwa sababu Keisha anao uwezo wa kuingia kwa Tale 24/7.
Ingawa
Ni nyumbani.
inawezekana sasa, lakini basi
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Keisha pia kastadi kwa Tale nyumbani kwake na akagundua kwamba okay, Tale utaratibu wake uko hivi kwa naye.
Kwa hiyo anawafanya wajinga wengine kwamba wao wasikize watoto wao waharibike, wangu mimi nawalinda.
Tuanzie hapo sasa.
Kwamba yeye anafanya makusudi ili kizazi cha wengine kivurugike, kizazi chake kiwe clear.
Mm. Mm. Mm.
Hayo mambo ambayo nadhani kama anayafanya kweli Tale bado haimsaidii, kwa sababu watoto wake hawachezi peke yao.
Mm. Mm.
Anachukua mimi mwenyewe ushapeleka watu na kina Nasibu kule kwenye show yao wakae.
Mm.
Wale wasanii wanaimba hivyo wanawapeleka kwenye jimbo lake. Kama wanavaa uchi wanakwenda kwenye jimbo lake.
Mm.
Kwa hiyo bado anatwanga maji kwenye kinu. Ndio nasema ni ubinafsi, kwamba unaamini unaweza kujilinda wewe ukaacha wengine. Yaani ni akili ambayo anaweza kafanya mwenda wazimu tu, kwamba anaiba hela mfuko wake wa kulia anaweka mfuko wake wa kushoto. Hela zake mwenyewe.
Mm.
Wewe ushakuwa kiongozi mkubwa, pengine waziri, pengine rais, pengine mbunge, mafao yako ni makubwa mno. Na wako wengine ambao kwa nafasi zao hata anastaafu bado analipwa mpaka anakufa.
Sawa sawa.
Lakini huyu anafanya wizi kwenye serikali ile ambayo atakuwa ipeleke sawa. Kwa hiyo Tale mimi naamini kabisa kwamba ni kama anafanya hivyo ni sahihi, lakini sio sahihi.
Mm.
Ila bado mimi ukiniambia kwamba Keisha anafuatilia, na mimi Tale ni mdogo wangu, nikimtazama hivi sidhani kama upeo wake umefika huko kwamba aweze kuzuia watoto wake.
Mm.
Watakuwa wanasikiliza tu zile nyimbo. Maana atakuwa mtu mwenye akili ambaye anaweza kuchanganua baya na zuri. Sasa kwa Tale hapo kidogo usikatae, sio kwa baya, lakini nasema yani fikra hizo nikimtazama simuone.
Eh.
Ndio maana hata juzi hapa nilishangaa kwenye mkutano wake wa chama
Mm.
akatoa hela kwa wajumbe 50,000 50,000 wajumbe, na akasema baya zaidi, nimewapa 50,000 50,000 wajumbe wangu. Sawa, leo rais ni Samia. Si mnaelewa vizuri. Rais ni Dr. Samia ambaye wewe Tale ni dada yako ambaye anakuheshimu sana.
Mm.
Lakini sheria haimtazami Rais Samia.
Sawa sawa.
Kesho atakuwa hayupo. Atakuja anayefuata sheria. Ile ni rushwa ambayo kipindi fulani ilisemaga takrima, CCM akaiondoa sababu ilikuwa ni rushwa ya wazi.
Mm. Sawa sawa.
Sasa kuwapa watu wajumbe kibao, unasema ningenunua VX2 kwa hii hela. Hey, nimewapa, afu unaongea tu. Maana ni upeo mdogo, huwezi hata kutafakari kile unachokisema mdomoni, au huna wasaa washauri, au washauri wako wanakushauri vibaya, ili kesho wawe wapinzani wako kwenye eneo lako la kazi. Kwa sababu hata watu wa Mkuyuni wanajionaje kwamba mbunge wetu sisi tuna shida ya barabara, tunalabiri nimesafiri juzi nimekaa njiani siku mbili hapo, hautoki Kisaki. Njia ni mbovu mbovu kweli kweli. Kama haitoshi mfumo wa maisha kule hata uelewa wa mambo hawana.
Mm.
Tuliwapelekea na mheshimiwa Dasi hapa, Dasi wetu wa mkoa hapa.
Mm.
Yeye ni mtu wa Zanzibar, Dasi hapa.
Mm.
Ana no sorry, Rasi wa mkoa ni Mzanzibari.
Rasi.
Yeye focus yake ni kuwatoa kwenye umaskini hao watu kwenye milima. Sababu hii jiografia ya milima yetu ni kama Pemba.
Mm.
Ndio maana unaona karafuu ziko Pemba, kumbe Morogoro ziko nyingi kuliko Pemba. Ndio maana wale watumwa waliotoka hapa ndio walipelekwa kule wakaja kwenda kwa Wazanzibari, lakini asili yao ni Waluguru.
Sawa sawa.
Kwa karafuu kitambo zinaota huku mdalasini siji nini.
Mm.
Yule mzee yule dasi wangu tukaondoka naye hapa tunaenda tupeleka miche ya karafuu ili wale watu wapande karafuu bure, serikali imepeleka kule ili watoke kwenye umaskini na kuacha kukata miti kuharibu mazingira, mpaka wana miti mingi ya aina ya kazi.
Rasi. Mm. Mm.
Kwa mtu akijisikia tu kidogo kauza mbao.
Mm.
Lakini mkarafuu akiupanda, manake kila mwaka akivuna ule mti mmoja unamuingizia karibu 500,000.
Mm.
Kilo ni shilingi 20,000 na kitu ya karafuu.
Mm.
Kwa hiyo yule kapeleka miche mingi ili wapande mle, ili sasa makarafuu waitunze mazingira na wao wapate kipato kwenye jimbo la Tale.
Mm. Apate satu.
Lakini kufika pale watu hawana hata mwamko wa kupokea ile miche.
Mm.
Hawana akili hiyo. Wanawaza kwamba wao wanaweza kuomba tu kwa mbunge akija akawapa tu shilingi 500 akaenda kununua samaki nguruka na robo kilo ya dona, wakashiba leo, kesho waombe tena.
Mm.
Nitaenda pale kwenye mto pale, nitakata nani, nitafanya hivi na hivi. Wanaharibu mazingira yao, milima inaporomoka sometime, shida za tabia nchi, wakati wanapelekewa fursa ya kutunza mazingira yao na kupata pesa, lakini akili hiyo hawana.
Mm. Mm. Sasa.
Ile ni kazi ya mbunge.
Sawa sawa.
Kwa sababu kazi ya mbunge sahihi sio kuwapa watu samaki wale, ni kuwafundisha kuvua na kuwapa nyavu.
Mm.
Nyavu ya Waluguru sasa hivi ni kuwafundisha kupanda mikarafuu na miche mingine ambayo ni rafiki kwa mazingira, lakini ni rafiki kwa uchumi. Lakini ni jimbo la Hamisi pale. Lakini umeona nini kimefanyika? Kwa unakiona sasa kesho yake unaenda wewe, unaenda kuwapa 50,000 50,000 wajumbe. Unafikiri zile 50 bado wanazo mpaka leo? Wale waliopewa.
Shatumika zishaisha.
Lakini zile shida zao zimeisha.
Bado.
Barabara yao imeisha.
Bado.
Wataanza kupeka nyingi ndizi Dar es Salaam wakauza kwa faida.
Haiwezekani.
Sasa Unaweza kuona kwamba nini, kwamba sasa kama mtu anaweza kuwa hivyo, hawezi kuwa na akili ya kusema eti watoto wake wasisikilize nyimbo za matusi, si rahisi.
Mm. Mm.
Na kama angekuwa na akili hiyo, hata ile ningefanyika. Kwa mimi napenda kuwa mkweli na muwazi, kwa sababu nayaona ambayo haya ni mabaya.
Mm.
Sasa ndio maana nasema mimi siwezi kupendwa, sababu mimi nafanya vizuri, watu hawataki kufanya vizuri. Sio vizuri kufanya vizuri. Mimi kama kule Waluguru ningeenda kuwafundisha, jamani, huu mchongo ni karafuu tu. Mimi hata nikupeni milioni 1 nyinyi nakupeleka wapi wewe? Watoto wako wanasoma, wewe unataka ufanikishe ufike na wenyewe vyuo vikuu, wasome shule kama wanasoma Babu Tale watoto wake.
Mm.
Watoto wake hawezi kusoma shule ya Mkuyuni pale, Kiroka Primary, shule ambazo hata matundu ya vyoo ni shida. Wanasoma international. Lakini wale waliopewa elfu hamsini hamsini wale watoto wao wanasoma shule zisizokuwa na matundu ya vyoo, achana na walimu. Sasa umewasaidiaje?
Mm.
Umewatia kwenye shida tu. Wengine mpaka ndoa zitavunjika kwa ajili ya elfu hamsini, ndoa zinavunjika. Unaona mume anataka hiyo elfu hamsini, mtoto anataka, mke anaona mimi nimepewa mimi na mbunge. Ugomvi. Sio solution.
Safi. Unadhani nini ambacho hatukifahamu kuhusiana na wewe?
Kuhusu mimi.
Mm.
Labda niseme ni kitu gani, sina hakika, pengine vingi vingi watu wanavifahamu, lakini ni hivi nilivyo tu labda.
Mm.
Watu wengi wanaweza kunijua tu kupitia sana, kutana na watu wengi ambao sasa sijawahi kukuona toka nizaliwe, lakini mimi ni msanii wa zamani.
Mm.
Labda wale ambao hawajawahi kuniona na kukaa na mimi hawanifahamu kile ninachokifikiria mimi.
Mm.
Wakati fulani wakaniona mimi ni mtu mjinga tu wa ovyo, kwa sababu hujawahi kukaa na mimi, hujawahi kufikiria kuona nachokisema, haupo kwenye akili yangu, haupo kwenye macho yangu, kwenye moyo wangu.
Ndio.
Kwa hiyo sio rahisi. Lakini mimi pengine ambacho watu hawakifahamu wengi ni hali yangu ya kuwa mwenyewe, labda kwa sababu watu wakasema mbona miaka 10 sasa hivi hujaoa tena.
Mm.
Ni tafsiri zangu tu kwenye masuala ya mahusiano.
Bado hatujapata kiswe.
Unaelewa?
Aise, kuna vitu vidogo hapa vya mwisho mwisho kumalizia. Unadhani tuzo zetu za muziki kwa hapa nyumbani zinakidhi hasa kusudi ama lengo la kuanzishwa kwake? Alianzisha mtoto wa Dandu hii kitu. Nadhani ile picha ambayo enzi hizo anaikusana kusema tukifanya hivi tukatoa tuzo ikasimama hivi, inakidhi kweli hadhi yake?
Na uzuri wake wakati Cool James yupo, mimi nilikuwa niko dogo dogo underground wa Sugu.
Mm. Mm.
Kuna siku alikuja, tulikuwa na kipindi pale Clouds. Wakati ule Lady Jaydee mtangazaji yule alikuwa anatuhoji.
Mm.
Jide yupo kwenye kipindi kama mtangazaji presenter, lakini katosha alikuwa anataka kufanya chorus ya mambo ya fedha, nyimbo yake ya kwanza na Sugu.
Mm. Sawa sawa.
Kwa na mimi nikawa ni mmoja wa wasanii ambao tumeenda kufanya na Balozi Dola So na Sugu, Jide anatuhoji.
Sawa. Mm.
Wakati tunashuka hapo chini tukakutana na Cool James. Anaenda pale kwa ajili ya kuzungumzia tuzo zake za Dandu zile.
Mm.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba nilijiona malengo yake, alitoka nje jamaa yule, alifanya muziki nje, anajua muziki na ameishi kwenye muziki.
Mm.
Kwa hiyo yale malengo yake yote aliyokuwa nayo yalikuwa yanamaanisha mno kwenye hizi tuzo za Tanzania. Lakini kama unavyoona haikuwa bahati tena, akaondoka duniani.
Mm. Ndio.
Zile tuzo akazihodhi watu, ikiwemo watengenezaji wa bia ya Kilimanjaro, wakazihodhi.
Mm.
Zikaitwa Kilikili Music, sio Dandu tena.
Mm. Mm.
Pale wakashika watu ambao hawajui lolote kuhusu muziki, hawana wito na muziki, wengine hata mapenzi na muziki hawana.
Ndio. Kabisa. Hawana. Ila waliona kuna pesa ambayo ipo pale katikati.
Fursa iko pale.